Simba na Masimba Dangote.
Everybody, eh, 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 ay, ay, eh, ay, ay. It's the kids, babe. Ay, eh, ay, ay. Sibanike platinum iwe, ay, akusho ikanti keep inamba. Lentwana isihle mfana ishaya inamba. Ishaya inamba kuse kuse, ay, akusho fresh tholakala. Ajikubhekele kuthothoza. Afuni ninja siyabanika. Akhiphe diamond tholakala, sibanike platinum iwe, akusho inkantini keep inamba. Lentwana isihle mfana ishaya inamba. Ishaya inamba kuze kuse. Akhiphe fresh tholakala. Ajikubhekele kuthothoza. Afuni ninja siyabanika. Akhiphe diamond tholakala, ngithi keep it diamond, keep it diamond, keep it diamond, sama hot man. Keep it diamond, keep it diamond, keep it diamond, nawe tholakala. Keep it diamond, keep it diamond, keep it diamond, sama hot man. Keep it diamond, keep it diamond, keep it diamond, nawe tholakala.
Sana kalawe mwenye kupata haya kakawe wanaitaka sana kalawe mwenye kupata haya kakawe wanaitaka. Ukileta kwa wauni tunaila na tutoi muni. Kwa utamu gani sintaupata hata kwa sabuni. Shi. Ukijitia viela tunavichuna na tubakizi sumbi. Maana umeyataka si unajifanya kibosi cha ngumi. Ebo kama kanajipitisha toka she namba. Kateme kabisa saka na ushamba. Kanapita pita toka she namba. Kateme kabisa haka na ushamba. Kana hu, kana hu, kana hu, kana ushamba. Kana hu, kana hu, kana hu, kana ushamba.
Humu hamna ambaye amekuwa mwanao kabla hatujaingia kwenye shindano. Hakuna.
Yaani wote nimewajua hapa.
Mimi hapa wanangu bingwa.
Yani wote nimewajua kwa sababu ya Bingwa eh.
Mimi hapa ambao walikuwa ni wanangu kuna Negro,
Kwa sababu ya umodo hivyo.
Popa, Diana, Lizi. Ndio nilikuwa najua majina yao. Just hao.
Mi wote nimewajulia hapa. Nishai kuona kwenye tangazo la nanili la Hollantex.
Ah, lile.
Nikasema huyu kaka ni Mtanzania.
Ah, umeanza na
Na kujaza. Nikasema mkaka ni Mtanzania.
tulia. Umeanza na uongo.
Nikasema wa kaka mbona huku Bongo huwa siwaoni jamani, wako tu kwenye matangazo.
Ah, shika hii.
Nikasema wa kaka jamani, kumbe wako. Kwanza nilihisi kwanza hilo tangazo ni la Kenya. Ameninyang'anya.
Alafu hujaona kuna muda tunakunywa wote hajakuonyesha tu.
Ameninyang'anya. Ameninyang'anya.
Kuna muda nakunywa huko mimi nakunywa huko.
Ameninyang'anya. Asitugombanishe mwa. Njoo, njoo papa ni papa njoo nikwambie. Njoo, papa njoo nikuulize kitu cha muhimu.
Ananisifia mimi kama sio Mtanzania.
Njoo. Afu wewe usinigombanishe. Usinigombanishe.
Ananiambia eti papa mbona kama sio Mtanzania?
Mimi nimeweka hapa, nimegeuka na kurudi huku.
Ah, kweli.
Walai.
Sheli ninywe basi ninywe.
Papa.
Ninywe
Ngoja, ngoja papa aondoke. Ngoja papa aondoke. Papa. Hans papa. Viazi tayari. Viazi tayari.
Kuna mtu anapika tambi au unapika mwenyewe? Ah, okay. Linafanya makusudi ka kuku. Ka kuku.
Wananitia kati ya
Na
mwili wako unawahi kudaka joto eti?
nini? Kesho navaa suruali ndefu. Kwanza tu jioni navaa suruali ndefu.
Kwa nini tena? Unataka tusionyeshane vitu vizuri kama hivyo.
Nataka kuona vitu
Ndio.
kama hivi leo nimewa bless mnaona
Sasa inabidi achana unavyo bless katika jumuiya. Inabidi siku moja moja unani bless naona peke yangu.
Peke yako. Utakuwa na kuflash. Na kuflash
Pala wewe. So what's are your plans after being
Kitu after hapa. After hapa nadhani ni biashara.
biashara? You don't have uigizi. Au uigizi.
Sijawahi kujaribu, like sijawahi kujaribu. Ila naweza kujaribu.
Unaweza. Kwa nini usijaribu? Una muonekano mzuri kichizi.
Na nikipata nafasi ya uigizaji na nitaenda. Fanya.
Nafasi zipo.
Nataka hela. Nataka hela. Nitafanya tu. Sasa nitafanyaje? Na hela nataka.
Ila serious ukiingia kwenye ya
Sema sijawahi kupata chance ya nanili ya like sijawahi kupata kazi ya kuigiza.
kuigiza. Ila ukipata.
Natamani nije nipate.
Tukichomoka. Leo tukaenda kuongea na nanilia. Na huyu bosi wa hizi series za pazia unaipata sio nini?
Ah.
Mwanangu kichizi. Hii yenyewe ambayo wanaizindua kesho kutwa hii chanda ibidi niwepo.
Chanda.
Mimi Max ibidi wote tuwepo kwenye hiyo.
Anasema ndo mmekuja huku.
Tulikopo huku. Kwa hiyo wakasema yani kwa mfano wangetupachika lazima tunge
Ningepata sehemu.
au wangetukata kwenye story.
Ah, alafu hiyo sio nzuri.
Alafu si tulikuwa tutaki hiyo Kwa akasema akasema kuna nyingine anapiga mwezi wa 12.
Bora uje uingie baadaye uendelee nayo.
Ile maana siwaga na ushaga mbili kuna pia ushaga pazia na ya light. Kwa hiyo anaanza kurusha chanda, anataka aanze kuuza na nyingine tena ziwe mbili.
Na nyingine.
Kwa hiyo nyingine anaanza kushuti mwezi wa 12. Kwa kama utakuwa fit, tukiongea naye anakuweka ni mwanangu kichizi.
Naweza. Ukitoka una plans gani? Ukitoka una plans gani?
Oya ndo kuingia nataka niingie kazini sasa hivi.
Ah, ndo ile ya nani bandari?
Yaani kama mambo sio kuigiza yage tu extra extra.
Extra ya.
I need to yani nataka kwanza maisha mazuri. Maisha sanaa hayana hela.
Kweli.
Hayana hela kabisa.
Yana hela za msimu.
Hela za msimu chache hata hivyo hela zenyewe.
Na ni vizuri kuwa na kuna constant flow ya hela. Like una uhakika kwamba
Inakuwa vizuri. Mimi niwe mshua jamani. Naweza na mtoto mzuri kama wapi.
Wewe una hela, mkaka fulani mzuri afu ana hela. Ah, utatusumbua.
Nataka nikutukane hapo.
Tukana. Nitukane uone. Ah, utatusumbua sana.
Hapo umeona.
Utatusumbua sana.
Tena mdada mzuri kama wewe hivyo. Inabidi unitafutie.
Ikitokea umeshinda, hela unafanya nini?
Sina hilo wazo. Sina hilo wazo alipo kabisa.
Hauna wazo.
Yaani alipo.
Hauna plans.
Yaani alipo kabisa kwanza.
Kwa hiyo ikitokea umeshinda utafanyaje sasa? Na hujategemea ndio mipango itatokea.
Ndo mipango itatokea. Lakini for now. Afu hela hizo inakuwa disappointing sana. Mfano hivyo mtu umeweka plans nini na ukuta end of the day. Though kwenye predictions za watu you are among the favorites. Watu ambao wana predict anaweza akashinda. Kuna wewe
Wewe hayo mambo amekwambia nani?
hizi karibia kila mtu anaongea kwamba wewe unahisi labda kwa tunavyo unahisi nani anaweza kushinda. Hizo tunapiga sana hizo. For real.
Jamani, jamani, jamani.
Yaani watu wanahisi
Shemeji, shemeji.
Alafu mnaitana shemeji kwa nani? Tangu jana shemeji njoo ule.
Ah, nani Joeli photogenic tunatanianaga baby baby.
Ah, yeah.
Photogenic ni rafiki yangu.
Si unajua push up zile nishajaa sasa hizi.
Mnapiga push up wapi jamani?
Kwa napiga lungu ule.
Chumbani kwenu?
Kwa nje hapa kwenye kakorido hapa. Tulikuwa tunafanya mazoezi asubuhi.
Ah, okay.
Aje.
Sema mambo huwezi kujua.
Aje kukutaga.
Nani? Hamna, yule mwanangu sana. Mwanangu sana sana.
Ah, umeona. Kwa kwenye zile predictions zako. Wawili ambao wana wale wako highly nini predicted kwamba wanaweza kanili. Kuna wewe alafu kuna Tani. Kwa wengi wanavyoishi.
Mtashtushwa.
Ah, sidhani. Kuna vitu vya kushtusha. Unajua hii shindano sio la kushtusha.
Mtashtushwa shauri yenu.
Bwana bingwa sio ananisikia ninapomwambia hivyo.
Sema dogo unajifanya unajua sana wewe. Shauri yako.
Anaweza akanishtua nikashinda mimi. Check.
Oya mwanangu, nitakuwa nakufuata kila sehemu.
Watatu. We, haitoliwa na nyenyele tena. Ah, nimeacha kitandani pale.
Oa. Washanitoa upepo, nimeenda kumpambania askari wangu pale, wamenitoa upepo. Bora ni bunde.
Mwanangu anamtongoza kinoma demu, alafu wewe unamtongoza kinoma.
Nani?
Huyu demu
Nani anamtongoza? Ah, mwanangu nani? Na ngoja nivunge. Ngoja nivunge.
hamna, wewe endeleza tu sokoni tu.
Kwamba vita. Hamna. Afu yule askari wangu sana. Unadhani? Ah.
Sema ukikaza anaweza kukuelewa.
Shamaliza soda?
Imeisha.
Haraka haraka hivi.
Wewe nasi ulikuwa unakunywa hapa unaanza kuniambia mimi nilikuwa nakunywa kaka. Naomba nisaidie kuweka hii chini tusije tukavunja.
Ba, mtoto.
Kenny. Kenny, wewe ni Mkristo.
Mkristo Mnyakyusa. Hivyo nini? Mkabila gani?
Mdigo.
Mdigo.
Ah, kumbe ndo ina flip hivi.
Kule Mbeya umepoa sana kule.
Mbeya. Nimekaa muda mrefu.
Unaambia hadi sasa unakujua? Isese unakupata.
Yeah.
Umeenda kule.
Nimekaa Mbeya muda mrefu. Mamangu anaishi Mbeya.
Isese unataka kufanya nini kule?
Wapi?
Isese kule.
Kuna bibi yangu anakaa RM, Kuna bibi yangu anakaa RM.
RRM nakujua.
Kwa tangu mdogo mdogo naenda sana RM.
Hebu sema una mdogo wa kike.
Na wadogo zangu wawili wa kike.
Ndio hapo form ngapi?
Wote wadogo. Form ngapi? Darasa la 4. Mdogo wangu ananifuata mimi. Ndo anafanya mtihani wa darasa la 4 mwaka.
Ai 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 ai.
Anayemfuata yeye yuko darasa la kwanza.
Do do do.
Mamangu alisema, pause.
Ukue kwanza. Ah, mtoto. Kumbe una dimpo mtoto.
Ni wale wadogo zangu.
Kumbe una dimpo. Ah, umeweka tena. Tena.
Niache.
Unasikia niwekea kwa kala 4 hapo.
Niache. Takatunza, sija. So, alafu hicho kipindi sasa chenye kimekuwa kuwa utakuwa una hela.
Alafu sasa ndo ni sasa sio kani kakutage kapya, si unajua.
Utakuwa shemeji. Anataka tunza usije.
Mwisho uliniambia mpya wewe.
Aha. Ni kweli mimi ni mpya sijawahi.
Aha.
Haya mambo unaoniambia unaona tu unanishtua, unanishangaza.
Wewe.
Ndio maana nacheka cheka.
Wewe.
Naona aibu.
Nyo.
Naona aibu mimi sijawahi. Wewe ni mtu aina gani? Unapenda kukaa ndani, vibe sana, unapenda kutoka sana,
Mimi. Na. Mimi mtu wa kukaa ndani. Hata kama nikiaga na mtu wangu mimi. Kama tunatoka basi ni sehemu fulani hivi ambayo sio ya vurugu, yani sio muziki, sio kama vile kitambaa ya.
unapenda kuchill.
Sehemu fulani hivi ambazo hata kama zina muziki sio vurugu.
Umetulia.
Yaani mnakaa, sio mnarukaruka.
Mnaweza
Alafu mimi sipendi sana kutoka, maana sinywi pombe.
haunywi kabisa?
Wala si drink, yani si drink, sivuti sigara, sivuti bangi.
Oh. Mtoto wa Yesu, safi kabisa.
Yaani basi tu yani vitu ninavyotumia vitu ninavyotumia nanyimwa.
Safi kabisa. Ha, ha, ha. Hey. Ndo maana.
Vitu ninavyotumia nanyimwa.
Crazy, ndo maana. Now I understand. Sasa hivi ndo nakuelewa sasa. Sasa hivi ndo nakuelewa.
Unaelewa nini? Ah, wanapanda juu. Wanapanda juu.
Ah, oya. Ile kapo yetu ile
Spider.
Ah. Mnakonyezana. Endeleeni tu.
Ah.
Nini? Yameenda mbali.
Utaenda kuchukua maji yako.
Nani? Mimi nitaendaga kuchukua maji yangu, wewe ndio umeyatupa mbali. Utaenda kufuata.
Sasa ya nani ya?
Utaenda kufuata maji yangu.
Kwa hiyo wewe unaruka sana majoka.
Kwenye mauzi.
Ila unakunywa pombe.
Ya, nakunywa.
Kidogo.
Kidogo.
Umeelewa, umailewa chakali. Hujawahi.
Kunywa kidogo.
Unavuta shisha. Shisha unavuta.
Yeah. Kwa mfano nimekuja kuvuta juzi juzi hapo tangu mwaka jana mwezi wa ngapi. Kwa hiyo umepita mwaka mzima. Yaani sio kitu ambacho napenda, yani kwamba yani mimi bila shisha siwezi Ni kitu tu ambacho yani nikimiss sawa.
Unatumia.
Ila sio kwamba yani ni kwamba nimezoea. Pombe sio yani ni mara chache sana wine nyumbani tena.
Ah. Upende kutoka wewe.
Sio kitu changu. Mimi napenda kusafiri.
Safiri.
Napenda kusafiri. Napenda vitu vizuri.
Eh?
Napenda vitu vizuri. Napenda kwenda sehemu nzuri.
Zanzibar, Zanzibar kule. Unataka na nani kule?
Kwa mfano hii last time nimeenda na rafiki yangu. Na rafiki yangu nimeenda naye.
So unaweza ukaspend kama shilingi ngapi ukiendaga kule?
Yaani mimi napenda vitu vizuri jamani. Inategemeana. Inategemeana.
Kama last time umespend shilingi ngapi?
Mimi ni spend 100,000.
Ah, wapi we. We lazima ukae vile uspend 100,000. Yaani nauli humo humo.
Na nauli humo. Na chakula humo.
Na malazi, yani unakulala humo humo.
Na hoteli humo.
Utumia shilingi ngapi?
Hela tu ya kawaida, sio hela nyingi sana.
Laki ngapi? Au milioni? Hamshindwi. Sasa baada hapo inabidi uniambie sasa unazitoa wapi na ulizi au nani amegharamia hizo?
Nazitoa wapi? Sina tafuta hela, sisi zinatafutwa jamani. Sina biashara mimi jamani, au?
Kwani umepiga biashara hiyo ukachukua 500,000 ukaenda kwa Zanzibar. Ah, no, na wewe.
Oya, mimi kwa kweli sijaja hapa duniani kutafuta hela na kulipa bills na kufa. Hiyo kitu hakipo. Niko hapa kuishi maisha. Kwa hiyo nikipata kahela changu natenga hapa, hii yeah, for enjoyment kidogo.
Kwa
Hii for business, hii for bills. Hey. Hivi unajua maisha yako very unpredictable. Mimi sitaki kuja miaka imeenda nikaanza kujuta, ah jamani, bora nilivyokuwa mdogo mdogo vile ningekuwa zangu na safiri, au nilivyokuwa mdogo mdogo labda ningekuwa nafanya kitu fulani.
mfano hivyo sasa umri umeenda. Una 40, una 38, 7 pale. Unaweza ukadate na kijana mwenye miaka 22, 23 au kijana mwenye umri mdogo kuliko wewe.
Fresh. Fresh.
Why?
Naweza kwa sababu kila mtu ana vitu ambavyo anavitaka kwenye mahusiano. Na kwangu mimi umri sio kitu ambacho kinamata kwangu mimi. Mtu tu tukipendana fresh. Kwa hiyo anaweza.
Kwa hiyo baridi tu.
Baridi. Ni kwamba tu tuwe tuna common interests. Yaani kwamba mimi nataka kuwa serious kwenye haya mahusiano na mimi nataka kuwa serious kwenye haya mahusiano fresh.
Ya, sio kwamba ile ana
Sio kwamba yani eti mimi nataka kuwa serious afu yeye anataka, au yeye anataka kuwa serious afu mimi nina mambo yangu mengine.
au labda unataka tu akule vizuri basi. Sasa.
Yani ni tuwe na common interest. Kama mimi nataka tu to have fun na yeye awe hivyo hivyo. Yani tuwe tuna, sio mimi nataka to have fun mtu yuko serious, au yeye yuko serious mimi nataka to have fun.
Hivi ni kwa nini siku hizi wamama wengi ndio wanatoka na vijana?
Wamama wanakusumbua eh?
Jibu swali.
Nitakujibu wamama wanakusumbua lakini. Unajua wewe una muonekano mzuri. Una muonekano mzuri.
Ni kawaida.
Una muonekano mzuri. Kuna watu ambao age go wanakusumbua.
Somehow.
No. Unajisikiaje? Unajisikiaje?
For now nimezoea, naona kitu cha kawaida.
Unaona kawaida.
Sasa naona kawaida. Mwanzo kwanza naonaga noma.
Kwa wanakuspoil. Kwa wanakuspoil nini mahela, mazawadi.
Ndio. So mahela kawaida.
Oh yeah.
Hiyo hata sigongi hiyo.
Mwanangu.
Hiyo sigongi hiyo. Hivyo kawaida.
Oh yeah. Competition kumbe ni kubwa. Kuna hadi mashangazi. Kuna hadi mashangazi. Oh yeah.
Hamna. Kawaida. What the reason behind?
Wow. Reason ya nini?
Why siku hizi yani hivyo? Mama za siku hizi.
Kwa sababu mimi siwezi kusema kwa sababu sina hiyo experience. Like siwezi kusema kwa nini watu wa umri fulani wana nini na watu wa umri fulani. Kwa sababu sijui, like sijawahi kukutana na mtu ambaye amepitia hiyo experience akaniambia kwamba labda ni kwa sababu ya hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini naona kama siku hizi kuna awareness. Wanawake wengi wako aware na vitu ambavyo wanataka na vitu ambavyo hawataki.
Nimekuta pale umetulia na mkali pale umemlalia kifuani.
Unakula wapi?
Hapa mtoto nani sasa?
Si chumbani kule.
Hapa mtoto nani?
Au mkubwa mwenzie na Robi. Au Kobe. Robi, njoo ukae hapa.
Komboe. Na wanangu.
Unakula na nani? Unakula na nani Ken?
Ndio sielewi unajua.
Mchukue Diana.
Eh?
Mchukue Diana.
Huyu atakuwa tayari ana mtu.
Diana, una mtu tayari unakula naye?
Kwani unakula wawili wawili?
Eh, wale.
Sababu sielewi. Mimi nakula na nani?
Nimechoka.
Wewe nani? Wewe. Ah. Unakula na Suli, Diana? Kwani watu wameshaanza kuchukua?
Unakula na nani?
Watu washaanza kuchukua, anza hapa tuchukue.
Vyakula vinaenda wapi?
Sahani.
Yule anakula na nanilia.
Ishia kule.
Wana watu wao wanakula nao.
Kule. Kuna mtu amechukua. Chukua chakula.
Si niko na Sabrina au mmesemaje? Mbona mnaninyanyasa? Achukule chumbani kama kwenye shimo. Kwani mmesemaje? Si wawili wawili au?
Wewe tena.
Basi haya nenda.
Endelea kaka.
Oya wewe Suli vipi tena bwana? Wewe tunakwambia kitu. Mmesema wawili wawili.
Sahani inabidi ziwe 12, si ndio?
Yaani walivyoniuliza ni kama vile yani nimekimbia mara.
Sahani inabidi ziwe 12, ile tayari moja.
Eti.
Sijaliwa.
Si mjinga.
Kwa nini unakwambia?
Kina basi.
Wapishi wenu wanatueleza.
Naisha.
Dondoshi tunayo hapa. Wamesema sahani moja watu. Sabrina kaleta tule hapa. Mbona nitisha?
Sana.
Mtoto ambaye ana njaa.
Jomba kesho mimi.
Tukakae tusubiri.
Huyu wewe.
Lola, namba kula naye.
Wewe tunaingia jikoni. Na nikiwa na gawa msosi watu wote wakae huko.
Na Lola.
Huko sitaki watu.
Ah, kaniambia hapa kanitisha.
Nani?
Maji yangu.
Na bwana tayari na huyu na. Mimi nakula na nani? Kula na mradi.
Hauna mfuko.
Wewe
Eh?
Hauna mfuko. Naogopa nisingazipoteza.
Sawa, kumbe kuna nilikuwa nishazisahau unajua.
uko na
Ziweke mfukoni.
Au rafiki yangu hapo.
Sophie. Ona kwenye sahani ya Sabrina weka hiyo chechandu hiyo. Bado?
Haya.
Ipo.
Usikae chini kaka. Mimi sitakula na wewe, mimi natakula peke yangu. Mimi nakulaje na wewe? Mimi nimekaa hapa sahani ije peke yangu.
Nakula na Lola, Lola Mziwanda lasi. Anakuwa na Lola Lume.
Umeona sasa ushapata.
Utapigwa gepu kutoka utegemee.
Ulikuwa una
Mimi sina kula naye bado.
Oya.
Eh. Baridi.
Wewe na
Mshachukua? Ngoja nikachukua uma. Au vijiko. Au kijiko unataka?
Amilado napita Amilado.
Sophie unakula na nani? Sophie. Naomba nichukue uma. Tumechukua na nani? Mimi na Eunice.
Oya. Mkali wenu wana mtu.
Hapana, sisi wana mkali.
Wewe mkali?
Lizi, njoo tule, njoo tule.
Soda.
Ah, tengeneza. Akuleni.
Unakula na nani?
Siwezi kula na mkali.
Unakula na nani?
Nasa kula na Keni, nimetoa ruksa.
Mbona mnanikataa? Mimi siri sana wakuu.
Wewe baba anakula mwenzangu nani?
Baby, kosa mtu kula mwenyewe.
Sikia, sosi nakula na wewe.
Safi. Hapo hapo.
Lola, I'm waiting for you, baby.
Siku nyingi nyingi tutasogea tena. Sasa njia hii. Wow.
Spider kwa.
Let's go.
Niingie hapa.
Anakula peke yake. Chatu anakula peke yake. Taarifa
Baby, chumvi iko?
Acha utoto.
Sasa unakulaje mwenyewe?
Wawili hapa. Natia mate hapo.
Bado. Nakuja.
Abe? Napika nini? Anatengeneza pilipili Sophie.
Sasa naulizia nasikia unakula na mtu.
Wewe.
Nimemuuliza nimemuuliza nani? Mimi nimemuuliza nani? Sasa kuna mtu ameniambia unakula na mtu. Eh? Kuna unakula nani? Sasa je.
Ah, naona taka. Wanaongeza kwa tuongeze. Kwenye nini? Kwenye tambi. Kwenye tambi.
Kwenye mboga.
Mboga gani? Ah, kwenye nani?
Huko pazuri, huko pazuri hapa.
Ah, kataki
Afu kweli. Spider na Bestina wako? Chakula.
Ule mchezo wetu kama umeusoma ule ule.
Jamani, Spider ni shemeji yangu. Naombeni mmwekee sahani yake.
Ushibe tunapika. Tunapika mwenyewe. Ushausoma mchezo. Ukitaka ushibe chakula. Ukitaka ushibe chakula.
Popa. Popa. Kuna sahani moja bado ipo eh? Spider na Bestina hawajachukua chakula.
Ndio kwa na leo.
Mimi bado.
Kwa mwanangu Rasla. Huwa tukitoka hapa tuunganisha na wali. Kutoka mama minyoo sasa naona kama tumepelekea pesa. Leo na hasira huo mmelisha.
Unakuwa na mtoto wewe unakuwa huko. Mbona viatu hamna?
Uko kwa wawili.
Hapa kwa ngapi?
Uko peke yako.
Mtoto.
Uko na nani?
Mwenyewe. Spider. Mimi si mpenzi wa mwantilie. Uko mwenyewe. Eh? Uko mwenyewe. Oya nyie Spider.
Spider. Anatengeneza tambui.
Na Bestina.
Watapika tambi nyingine. Nani uko peke yake? Nani uko peke yake? Oh, asi njoo mwanangu.
Asi uko mwenyewe?
Ameenda kurekebisha
Oh, njoo basi mwanangu.
Tutapika na kuvijua.
Kwani Bestina yuko?
Unaenda wewe?
Eh.
Nini?
Umekuwa wa mwisho nimekuachia umeacha hapa mama.
Kia popa.
Maliza.
Hii sasa mama charani.
Chatu wewe mdogo. Kuwa na hii.
Ah, mimi nimemwachia huyo mtu mzima. Maana kwa mtoto hajui anakuwa na mtoto.
Bado sijaona connection. I'm coming for you guys.
Kwanza ni Changu cha tatu.
Sasa tunaosha kwa hiyo.
Ushaisha, ndio hicho anakula nani, anakula mskopa. Si ushakula toka. Maji kapumzike.
Ona ndo anainuka hivi.
Kwa mwanaume
Msosi umeshaisha.
Anakuja.
Njoo ule kaka.
Haya, muite Bestina.
Njoo ule Spider. Hata kuonekana mapenzi bro.
Yaani Tanzania hawajaiki kuna nini?
Hana muda.
Yaani kama mabikra. Penga tu hivi.
Hauna ugombana wale.
Mabikra.
I don't want a peace. I want a problem. Always.
Umeshiba. Sauti inaanza kutoka. Ila na Diana fresh unanibagua mpaka kwenye mtoto. Tutakutana. Mimi naingia jikoni kwenye chakula cha ubwabwa. Hamna shida, na kuweka wa mwisho utaona.
Unaweka hapo tena.
Unione.
Njoo hapo.
Nakuangalia tu.
Naumi, nakupa kazi wapelekee hiyo.
Nzuri, mmekula mmeacha pale pale.
Inabidi tuoshe.
Wanzeni mchukue chakula chenu. Mimi ndo nilowapambania ndio mmekipata hicho. Siwezi kula mimi chakula siiki wewe bwana.
Sasa wewe kula kitu sana.
Ndo nawaonyesha maisha yapoje. Sasa mapenzi si bora kuliko chakula.
Wow. Jamani,
Yaani mimi mapambania chakula kiko hapa hapo nile. Nikitaka kukinda si ningekinda uongo mwanangu. Au unashindwa mimi nipige tonge moja hapa mniweke kuchakula.
Jamani, kila mtu aoshe sahani yake. Hamna mtu akukosea.
Wa Spider.
Twende maelekezo.
Shika.
Maelekezo mapenzi mazuri sana kuliko kula.
Familia yangu. Kwa hiyo
Mngekosa chakula.
Wawili wawili.
mwambieni sasa angekosa chakula bila nani kumpambania.
Mngekosa chakula nyie.
Wameniua sana, wamesema eti mimi nakula chakula chake wakati mimi nimepambania. Alafu mimi kitu changu kaka. Kwanza mimi nataka si.
Wewe bonge, wewe bonge.
Na kuheshimu mjinga. Wa, mwanangu gani? Montana.
Maisha yataendelea.
Sijui chochote hapa toka. Wewe mwanamke gani una tumbo la Abdalla? Mwanamke ana tumbo la Abdalla.
Lola, Lola, mudi nakata, Lola, mudi nakata, Lola.
Sio mbaya mkiwa mmelala.
Mudi nakata. Pilipili bwana chana hizo pilipili.
Pilipili nakata. Muda.
Napenda kupata sasa hivi mwanangu kweli.
Basi uwe na kama samara. Chini ya maji. Mpaka uongee.
Eh.
Mzee wa kazi.
Utakuja kula watoto.
Plus utakuja kula watoto wetu wewe.
Muone.
Kwa hapa unyama wao. Mbika moja shiba salamu ndio kuchukua mkate. Kwa hiyo mbona
Na nimeona saa nyingine anatafuta jinsi ya kula.
Mpaka uende.
Ila kwa sasa yupo bingwa jamani.
Sophie. Ah, huyu.
Baadaye.
Hapo pale tumsaidie sana askari wangu. Kuna kitu umefanya leo, umetenda wema. Waambie mbona mmalizi kila mtu hapo watu wa jikoni
Wanaweka kingi, wanaweka kingi cha
Popa ameshiba zake.
Nani?
Mbona ameweza kula kwanza jikoni?
Ansipopa ape maua yake. Ansipopa ape maua yake.
Alikuwa na mataka
Sofia ameloa kapiga bati moja. Alikuwa kapiga vitu vya mchanganyiko.
Sasa hivi
Pesa ya chakula mkumbuke.
mbona uko jana tangu mwanzo?
Sheri. Ah, kuliko peke yako mtu akula naye akwambia njoo tule. Na shiriko hapa hapa. Nikamwambia njoo tule, wewe unakula na sheri. Hivyo hivyo. Mengine
Hakuna siku.
Kuna kakitu sio flat. Nikamwambia njoo tule. Tunakuwa na share, nikasema okay.
Miaka yote tunakuwa tunakula hivi hivi, sasa tunakula leo wawili wawili. Kila mtu angalie mwenzake.
Umeona tumeenda proper, si unajua? Leo proper.
Kumbe no sugar.
Ndio uone mimi mwanangu mimi
Jasho cha kuwaso kutafuta msosi, kutafuta tambi, toka.
Mpunguze kula masukari.
Kila mtu angalie mwenzake alokula naye.
Je, kwa kweli. Samahani mkali wenu.
Mimi na wewe
Sasa umepata roho mnyonge.
Naomba niseme hiyo soda.
Kwenye wali. Wali mimi namtaka mkali wenu.
Tunakula sasa hivi hata usiku tunakula hivi wawili wawili, hatuna pressure.
Niko ngine
Ubinda Mariana, Mariana kanichanganya.
Oh, watoto mmeshiba. Hapo kona mmeshiba. Hebu Sabina sikia kwanza nikae nao vizuri hao vijana.
Zero sugar.
Umeenda za ngapi? Eh, kamoja wewe. Kweli wewe moja. Unataka chapati kimoja si ungeniwekea hata kingine mimi pembeni.
Hapa mpo
Mlipika ngapi bwana?
Jamani, mimi nakula taratibu, niacheni.
Wewe umekula ngapi? Sasa ungenipiga na mimi mbili.
Baba.
Fly.
Tuone.
Hizo.
Unataka kuanza kupika kabisa?
Kwenda. Jua.
Ah, si popote. Si, no, can we chill? Eh?
Ndio umeanza ku
Tukae kwenye viti.
Woo! Ndondo hilo.
Kule. Kule unataka tukapoe. Au tukae huko. Hapo. Ya manini?
He's a lefty. He's a lefty. Kachumbari.
Tukikaa pale na leo tutashindwa.
Kwa nini?
Wewe
Ah, mambo pia maisha ya bingwa.
Hayo hayo. Nini unaongelea yapi? Wewe unaongelea wewe dem chips. Huko unaongelea yapi?
Cheap sana wewe jamaa.
Kesho napoa. Kesho napoa.
Stori zako nazo. Eh. Wewe kufanya hayo mambo kweli? Sijaamini kama ni wewe. Unacheka, unajua unasema.
Cheap sana huyu jamaa.
Sana.
Kataji. Huyu dem cheap sana huyu. Fly maana.
Yeah.
So
Afu mimi
how do you know this is the right guy to kuanza naye family? Kwamba huyu ndo mwenyewe. Because people change, unajua unaweza ukaona kwamba huyu alafu unakuta end of the day unapata mimba afu anakataa, yani anabadilika.
yeah, unaanza yeah, afu unakuwa unalia kuliko mtoto. Mi sijui, mi naona tu nimekuwa mkubwa. Alafu kitu kingine natamani nipate kwanza vitu vyangu kwanza ndo hata mtu baadaye akizingua kwamba I'll be able to support the kid too.
Unajua inaweza ikachukua muda hiyo.
Me, I think I still, me, I don't want to pressure anything. Yani sitaki, kwa mfano mimi mdogo wangu ananifuata watoto wa nne, watatu. Yeah. Ana watoto watatu. Kwa hiyo, yani afu naona maisha yake, I don't wish my kids to be hivyo. Kwa hiyo naona kama I just have to take time.
Ah.
Hata nikifika 30, hata nikifika 30 I can,
Wewe tumewaingilia.
Fresh.
yeah, I just need to have mambo.
Hiki chumba kina mvuto hiki.
Cha wanyama.
Cha wanyama, cha wanyamwezi.
Ah, kile kina wanyama gani kile?
Kule ni hasa lile zizi la wanyama.
Kwanza taa yenyewe tu haing'ai vizuri kule.
Kule store. Kwa tunakaa.
Alafu mimi nitakuwa naangalia there's this day aliongelea kuhusu like I wanna have a Tanzanian baby nini na nini
Kwa tunaandika nini mistari?
Tutacheza game lolote tu.
Aliongea kuhusu
mtoto. So I'm like
hana ama nao.
ah.
Hajui muuliza.
Nimekuambia ana lakini you know he's known. Kwa hiyo there's rumors like ana
Hata hivyo
Sasa yule
mtoto.
kweli inakuwa sio kweli.
liwe
Hata mimi ukiniambia hapo mimi nakataa.
Like me being a main chick haiwezekani.
Wanangu wameweza kutandika vile mnaweza kutandika magodoro yenu.
Inawezekana ukawa main lakini lazima nao wengine.
cha mkaliki.
Yeah.
Sasa yeye akija hapa akijikuta utaona atakavyotuibua.
Maana watu kama hao wanakuwa na DMs kibao.
Yaani asubuhi niliamka
Kwa nini usijiweke kwa goti? Mbuzi.
Lunya is not Lunya. Like him over my dead body. Oh,
Hatari.
walio
over my dead body yo.
Why?
nini?
Ni mshikaji wangu ambaye yani I know, najua mambo yake yangu like siwezi. Like, Young Lunya. Ah,
Sure.
hata sisi urafiki ukiwahi kuisha, sijui kama utawahi kuisha, lakini mimi I will still be his fan like yani no, no, no.
Huwezi. Hata bahati mbaya.
Hata bahati mbaya
Mama kuchorana tu.
hatuwezi kudate hata bahati mbaya yani no.
Sana hivyo sasa.
Mi sitaki kudate na those kind of people.
Musicians.
Yeah.
Uliambiwa unapenda sport guy.
Yeah, I like sport guys, ila I think I'm gonna change my mind
To
to any guy.
sure.
Yeah.
So you can't date lakini
Huku ndani. Mimi if I did this in the house and I have to make sure it's gonna work outside.
sure.
Yeah.
What about the other guy?
If I'm gonna make it to the finals, I don't say I can say I'm, hata kama, I don't know. I don't know. I know it, I don't know. Man, I just want to try something. I don't know. Sijui.
Haya, mimi niambieni nichore gari tu.
Anything and chochote kitakachotokea, I'm ready.
Hata ningenyamaza ningeambiwa.
Unataka
Chochote kitakachotokea if I cannot sioni tu huku ndani a person ambaye I can make with outside.
kwa uwezo ukadate ndani.
Like I just plays labda na mtu lakini playing like if I wanna kiss someone I can kiss, if I wanna hug I can hug, if I wanna hivyo.
Playing by which any by
Ila not like having sex.
even nanili.
I don't have plan to have sex in the house.
Why?
Kwa nini? Why?
Sasa sina sababu ya kuwa horny.
No.
No, I can be.
No. No.
So where do you have plan to go that in the house?
Mimi kama mimi. I wish to.
You wish to?
Yani it's somewhere in my wish list.
Yeah? You wish to?
Kabisa.
Do you have someone in mind? I got you. Tip sana wewe jamaa. Ila kumbuka you might be a dad after here.
Eh?
You might be a dad after here.
Ah, yeah, hizo ni mipango tu ya Mungu hiyo.
Or you're gonna pull outside.
Ya yote yanawezekana. Mbona fresh tu.
Kenny ashuke chini.
Kenny.
Kenny ashuke chini. Nimekuona mara kadhaa leo ukiwa na babies tofauti tofauti.
Ndio.
Nimekuona na Eunice, nimekuona na Sherry,
Ya, ndio.
nimekuona na Diana.
Ndio.
Kwa nini wewe ni mtu wa design hiyo?
Sio kwamba mimi ni mtu wa design hiyo, lakini ni kwamba najaribu kuwajua watu wangu wa karibu, watu wanaonizunguka. Na pia nahisi nikiwepo humu ndani lazima nitakuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo I need to get a perfect girl. Kwa hiyo siwezi tu nikaruka moja kwa moja kwa mwanamke mmoja nikaanzisha naye mahusiano bila kuwajua wengine, nikaja nikajutia baadaye. Kwa hiyo lazima niangalie hapa, lazima niangalie hapa, afu nije nifanye maamuzi yaliyo sahihi. That's all.
Sasa katika wale wote uliobahatika kupiga piga nao story leo, wapi unataka kutupa ndoano?
Kwa Diana. Diana ndo nimemwaminia zaidi kuliko wote.
Sawa, hiyo siri yako naitunza, sitamwambia mtu, au nataka niwatangazie?
Hata wakijua sio mbaya, maana mi pale ndo hapo hapo. Sidhani kama kuna kwingine nitaenda zaidi ya hapo kwa saizi. So kwa saizi pale mimi ndo nilipofika. Kwa hata wakijua wengine it's not a bad thing.
Kwa hiyo ndio maana ukamganda leo.
Tumebondi, yani tumebondi kwa she's nice. Nimependa sana vibe yake. Kuna vitu tuko tunaendana, kwa hiyo ndo maana nimemwaminia.
Lakini kuna mtu amekusifia, amekwambia wewe ni kama wale watu wa Ulaya wale, sio mbongo wewe. Yule unamchukuliaje?
Nishawahi kuona kwenye tangazo la nanili la Hollantex. Nikasema, kaka ni Mtanzania.
Ah, ameanza ne.
Na kujaza. Nikasema mkaka ni Mtanzania.
Tulia. Ameanza ne uongo.
Nikasema, oh, kaka mbona huku Bongo huwa siwaoni jamani, wako tu kwenye matangazo.
Ah, shika hii. Sema sasa yule vipingamizi vingi, kwa hiyo japokuwa sio kwamba ananipinga, lakini kwamba anataka nahisi anataka anisome zaidi. Lakini sio kwamba labda nikichukua muda wangu kwake atanikataa, hapana. Lakini nahisi kwamba kuna watu wengi wanamtaka, afu sitaki sana competition na watu, tunaweza tukaanza kuchukiana na watu.
Rudi huku. Walai.
Sheli, ninyoshe basi, ninyoshe.
Papa. Ngoja ngoja Papa aondoke. Ngoja Papa aondoke. Papa.
Kwa hiyo nimeona niachane naye huyo. Yule ambaye ananifeel moja kwa moja, hajaniletea vipingamizi vingi na mwenyewe kweli namfeel. So saizi tangu tuko nje namfeel, kwa hiyo mimi naishi hapo. Hapo ndo napojiweka. Huyo mwingine japokuwa ananisifia lakini sitaki, maana kuna watu wengi wanamkubali huyo mtu. Sitaki challenges na watu wengine. Pia yeye mwenyewe analeta vikwazo vingi vingi japokuwa ananipenda. Najua kabisa ananipenda.
Mmemgusa baba yangu, naomba niongee. Mmemgusa baba yangu, naomba niongee sasa. Mimi hapa I am pure Muslim.
Mimi ni pure Muslim. Kwa nini nasema pure Muslim? Babangu mzazi ni Muislamu. Mamangu ni real Christian. Mamangu ni real Christian. Ndio hivyo, real Christian. Lakini mimi mwenyewe nimekaa, mimi nimesoma madrasa brother. Nimeenda mafundisho. Kwa mamangu nilipoenda mafundisho, ikafika wakati sana nakupa hiyo. Ikafika wakati mimi ni kwa Ijumaa, kila Ijumaa naenda msikitini kuswali kwa Allahu Akbar. Kila Jumapili naenda kanisani. Mimi hapa nakwambia kabla sijafikisha miaka ya kujua bwana hivi na hivi. Lakini baadaye nimeendaenda nikasema mimi nataka niwe Muislamu. Nikawa Muislamu.
Baada ya kujitambua.
Nikawa Muislamu. Lakini pia kuwa Muislamu hainizuii mimi kwenda kanisani. Hainizuii mimi kwenda kanisani. Kwa sababu Mungu ambaye tunamtumainia sisi wote ni Mungu mmoja. Mungu ni wa wote wenye roho na mwili.
Ni sawa, kwa nini usifunge ndoa za Kikristo?
Hiyo hata kuja mimi hapa nilienda kanisani kwa Jodevi kwa sababu gani? Nimeenda kanisani kwa Jodevi kwa sababu kwanza nilikuwa namuona katika mitandao ya kijamii zile anavyotoa hela na kuwapa watu, cha kwanza. Cha pili, ukimfuatilia Jodevi nakupa hiyo, ukimfuatilia Jodevi mahubiri yake hayakwambii tu wewe kwa sababu kuna peponi tu. Sijui bwana utenda peponi a. Yule ndio mtu ambaye yule apendi umaskini. Nakupa hiyo, na ndio maana ndio mtu pekee, ndio mtumishi wa Mungu pekee ambaye ukienda kwake anakuambia tatizo gani baba hivi na hivi, anakupa milioni 2, anakupa mtaji.
Ndio nipende yani kwa fresh yani kwa
Taratibu, sikiza makini.
Nyamaza yamalizie.
Anakupa nini? Mtaji. Mimi nimeenda pale sikua kwa nimeenda pale kwa sababu kuchukua gari. Wala mimi nilifanya clip. Sisi watoto wa Mtwara tunafuyo. Leo namzungumza Jodevi. Yaani kama leo labda Harmonize alikuwa anamwambia Kajala tu. Yaani unaweza kufanya kitu kwa sababu kumfanyia kitu fulani, inawezekana. Yule sio malaika, yule ni binadamu tu. Naweza kukaa kama naweza nikamwambia utana nyimbo, nikafanya kile clip akaniita.
baada ya clip
Clip nimependa, nimzungumza Jodevi. Sio tu Mtwara tunafuja. Jodevi baba tunakupenda, matendo yako yanagusa mioyo na hisia za watu. Unawapa watu mtaji Jodevi. Unawapa watu bodaboda Jodevi. Una hivi na hivi na hivi hivi sijui sijui. Akapenda, tukaenda siku ya kwanza. Kwenda siku ya kwanza taratibu twende.
Ulifanya uli kwa nini gari upewe peke yako?
Siku ya kwanza tukaperform ile, tukaperform mimi na mdogo wangu. Tukapewa milioni hizo
Tatu.
milioni 3. Taratibu nakuja. Wiki ya kwanza Jumapili tukaondoka. Alivyonipa milioni 3 ile, sio lazima, basi nimalize na nani Lola.
Nyamaza basi.
Alivyonipa milioni 3 ile.
Ngoja tumalizie utamu.
Juma ngapi? Jumatatu mimi nikarudi Dar. Wakati kurudi Dar nimekaa usiku Jumanne usiku. Mimi sio mwimbaji lakini mimi napenda kuimba, although sio mwimbaji na wala sijui kuimba.
unapenda tu.
Na sijui pia. Jumanne nimekaa hivi usiku nikamwambia ndugu wangu kuna idea nayo ya kuimba, twende studio. Ndugu wangu anasikiza Lina. Tukaenda studio Kawe. Nikamwambia Jodevi, sio kumwambia Mungu, nisikize, simwambii Mungu. Nimwambia Jodevi. Yaani namwambia mtu, ni kama watu wanamwambia watu wengine.
Ambaye pia ana Mungu, si ndio?
Ambaye pia ana Mungu ndio Mungu wetu.
Nikafanya malizie.
Ehe, anamuomba.
Nielewa tatu mandota.
Ukamwimbia Jode.
Nikamwambia Jodevi, tumekuja tena kwa baba, kwa baba Jodevi. Tumekuja tena kwa baba, kwa baba Jodevi. Tumekuja tena kwa baba. Hiyo Mungu Juma ngapi? Jumatano, Jumanne nikafanya ngoma. Jumatano nikaituma kwa sababu Jodevi ana redio TV.
Kwenye kanisa lake.
Yani ana redio inashika sana Arusha. Nilivyoituma ile nyimbo
Ikaruka.
ikaruka ikanapigwa. Kwa sababu niliimba kwa feel, yani niliimba tu kwa hisia ile nyimbo. Jodevi akasema nyimbo kaimba nani, mbona nzuri? Akasema kaimba Mkali. Sio, unaelewa? Nisikie kwa makini. Ile Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili mimi nikaenda. Nimeenda kwa sababu gani? Nimeenda kwa mambo mawili. Kwanza kutoa shukrani. Mimi najua neno shukrani. Alipopewa milioni 3, alivyonitamkia kuna vitu na kwetu tu da, kuna vitu kuna madili fulani nikapata madili fulani, nikaenda kutoa 100,000 ya shukrani. Maana baba nimeenda kule uliponitamkia kwa mafisu sadaka yangu ya shukrani hapa, nikatoa akafly.
Zipo hapo.
Sio ushuhuda, nisikize shukrani. Asante ni shukrani hizi sasa najua kazi shukrani.
Tuendelee, achana achana.
Baada hapo sasa ile nyimbo sasa alisikia. Ile nyimbo alisikia wapi? Alisikia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili alisikia. Akasema japo kuna nyimbo nasikia mmeimba, hebu sasa mkaimba ile nyimbo. Mimi nikaimba nyimbo kanisani, mimi na kwenye madhabahu pale. Wakafurahi sana, baba akanipa milioni 2.
Cheza sana vidudu.
Ya pili, wiki ya pili, unisikize?
Wewe ulipeleka laki uko tuna milioni 2.
Bana mnamkatisha.
Wiki ya pili hiyo. Kwa sababu ilisha hivyo tu. Brother, hela ina nguvu.
Ehe.
Alafu Jodevi sasa Jodevi nakuja.
Endelea bwana.
Ah, sawa safi ndio unanielewa. Nikatoka nikarudi Dar Jumatatu. Kurudi Dar Jumatatu ile hela nilipewa mara tatu, milioni 3 mara ya kwanza. Waandishi habari wanaona mimi si mkali, watu wanajua waandishi habari wanaona mkali kanisani kufanyaje. Wakaja waandishi habari nyumbani kwangu pale.
Walikuja nyumbani kwangu kupitia na Brevis kwa rangi ya green, kama sipiga rangi ya pink. Wakana nioji pale bwana mkali hivi na hivi, sema nioji bwana hii gari gani, gari ya nani? Mimi nikasema ni gari yangu hivi na hivi. Nikamaliza pale. Baada ya pale sasa kumbe ile interview ilivyoenda YouTube, Jodevi alikuwa anajua maana Jodevi na kanisani kwake, wewe mnamjua ile kanisa ndio tunamjua watu wengi. Jodevi akasema kumbe maarufu afu mdogo wake afu mwanae Nisha sana ananijua. Kwa sijui alizungumza vipi, lakini akajitokea na kweli pale kanisani Jodevi akaona nikubali vibaya kuliko mtu yoyote. Bwana Mkali na imani sana. Mimi napenda sana imani yake. Unajua zile. Napenda sana imani yake hivi na hivi.
Alishasema niliona.
Kwa hiyo ile wiki ya ngapi nilirudi hivi, ile nyimbo nikafanya ile wiki ya tatu ambayo sikuenda, nikanimkaa kwenye TV naangalia, maana kwenye TV yake ipo kwenye Kingamuzi. Nikanimkaa naangalia ibada yake Jumapili. Kafanya yeye akamuita mchungaji, ndio mchungaji Mashimo. Hebu Mashimo njoo. Juzi niliona kuna clip kuna gari ya blue, ile gari ya blue ya nani? Mimi nipo nyumbani zangu nimetulia, sikuenda wiki pia. Iko ndo green. Akasema ile ya mkali wenu. Haya. Madhabahuni kanisani. Sio mimi niko na Mashimo, alikuja Mashimo nilikuwa interview. Hii gari yake, gari ya zamani ile. Mashimo akasema ile gari ya zamani. Sijui unaelewa? Mimi nikaa naangalia tu hivi bwana, mimi napenda sana imani yake, napenda anavyokuja, anavyoongea. Mimi nataka nimnyanyue yule. Watu wewe, na sasa Jodiva akisema hivyo nyanyua, kwa sababu sio kwa mimi ndio kwanza kunipa gari. Mpaka sasa hivi Jodiva anatoa magari zaidi ya 200 kwa hapa watu. Zaidi ya 200. Sijui Alfadi, tena Alfadi ndo nyingi, hivi na hivi hivi. Sasa sadaka, afu useme sadaka zetu kwa sababu ile hela anazotoa, yaani vitu anavyotoa ni vingi kuliko sadaka anazotoa. Mimi nimeshuhudia. Yaani sio kama nasema hivi kwa nimeshuhudia. Waumini tukatoa sadaka pale kwamba tumetoa bali hela nyingi basi sadaka jumla ba. Sasa baba akatoa milioni 5, labda mfano milioni 5 sadaka. Lakini kila Jumapili anatoa zaidi ya milioni 30. Mimi nashuhudia. So kwa sababu Mungu analijua yeye, katoa milioni 100. Mtu ambaye mimi nakwambia mimi kwa sababu namjua. Mimi Muislamu nakwambia, sisemi hivi kwa sababu sijui mimi chao wa Jodevi, nazungumza the truth, ukweli ambao nimeshuhudia. Sio unaelewa? Kwa sababu sijazungumza hapa na nampa pro Tanzania, nazungumza ule ukweli kutoka dhati kwa moyoni. Watu wengi wanaamini kwamba wachungaji wengi wachukua sadaka za, of course hiyo ipo tunajua, lakini yule jamaa, kwa yule jamaa jamani, ana hela zake binafsi ambaye mimi mwenyewe binafsi sijui anazipata wapi. Anaweza akakusanya 700,000 lakini akatoa milioni 7 kwa watu.
Okay, mimi nataka nijue sasa.
Nakuja nimalizie kwenye gari samahani.
Kwenye gari tumalizie.
Nimalizie.
Tumalizie.
Baada pale alipozungumza vile Jumapili, mimi niko na sasa ile nyimbo ile niliimbaga niko sijaitoa video. Aliongea tu vile Jumapili, mimi Jumatatu nikaenda kushoot video ya ile nyimbo, nikaiweka ile gari. Nikasema baba akasema hivi, inawezekana atakunipa gari, ile sikujua ananipa gari gani. Nikashoot video. Shoot video Ijumaa kulikuwa kuna ngurumo ya upako, mara kanisa letu inaitwa ngurumo ya upako. Kuna ngurumo ya upako marathon. Nikaenda mimi Ijumaa nikashiriki nini, iko Jumamosi. Kaenda Jumaa Jumamosi nikashiriki marathon, tukakimbia kule hivi na hivi na hivi. Wakawa waimbaji nyimbo sijui kina Rose Muhando, sijui kina nani wao, kama wasanii kama 35. Ushasoma? Na mimi nilienda. Ndio Jumapili tukatuna watu kama 50 wageni hivi na hivi. Labda nikaa nimekaa tu hivi sina hivi na hivi. Baba akafika pale kaongea ongea, akasema sasa leo nataka niongee na mkali wenu. Akaniita mkali wenu, nikapanda jukwaa ya Shalom. Bwana mkali bwana, mimi napenda vipi bwana? Yaani ile gari ya nani ile? Baba, ile gari yangu. Una gari ngapi? Ah, mimi na gari moja, ndio gari yangu ya kwanza kununua. Hauna gari nyingine? Niambia, hamna, ndio gari yangu ya kwanza nitoa yangu kununua. Ah, mimi nataka nikubariki bwana gari. Sio unaelewa? Ah, sikujua gari gani. Bro, anipa BMW X5. BMW ni gari ambayo kanipa gari ambayo mimi bado sijafika umri wa kutumia ile gari. Gari ni expensive kwa ile.
Mimi nitamuimbia hizo collab. Atakimbia.
Akanipa gari.
Mimi nitaimba mpaka
Okay, asante. Asanteni kwa kunikaribisha japo mimi ndo mdogo wa nyumba. Kwa hiyo itabidi niliweke clear hili swala.
mdogo wangu.
Asla tuheshimu.
Sawa. Iko hivi. Tulijadili kuhusiana na swala la chakula. Mchana kuna watu wanalalamika sijui chapati sijui nini. Wamekosa. Kwa hiyo tumejadili, tumeona kwa nini sisi tusijiongoze wenyewe. Tukaweka labda watu wanne, kwa mfano labda wawili wanaume, wawili wa kike. Wanaamka asubuhi wanaenda kupika wenyewe. Sawa. Alafu siku yake ya kesho yake tena kabla hatujapangiwa na bingwa mwingine tena wawili, wawili wa kiume, wawili wa kike kupika.
Mnanielewa? Sabrina.
Hapo kwenye swala la kupika wawili, wanawake wawili, wanaume wawili. Sio kweli. Kupika jikoni wanatosha watu wawili.
Usikia? Yaani point ya huyu nilivyomuelewa mimi, wawili wawili, maana wawili wao ni kama ni mara mbili, tutapika mara mbili au mara tatu, wao watadili na kupika, wawili watadili na usafi. Sio, umenielewa? Inawezekana wao wawili ndio kila kitu. Au nimekuelewa vibaya?
Nisikilize, wawili wanaweza kuwa wanapika, lakini wawili wakawa wanasaidia kwenye kukatakata vitu vidogo vidogo.
Yeah.
Maana mimi nikachagua wawili. Kwa sababu wanaume hawezi kupika.
Binafsi siwezi kabisa.
Unaona? Anaweza kukatakata nyanya.
Guys, unasema ukitaka kuongea unanyoosha.
Mwingine akawa anapika.
Bora, elewa basi.
Wewe unakia kitu ni comment.
Kuliko tukisubiria hapa mpaka bingwa sio chague kiongozi ndio aanze
Lola, kazi ipo.
Sure. Hapo sasa
This is day one.
Nadhani unajua changamoto inapokuja kwenye swala la kupika, si kwamba tunakosa wapishi.
Naona angekuwa tutakayejitolea kupika tu.
Watu 24, sidhani kama niliongea point tangu mwanzo kwamba kuna sufuria ambayo inaweza ikafuga. Unajua swala la kupika, kiufupi hata mimi naweza nikafanikiwa, lakini jua tunapopika tunapika kwa mfumo.
Yeah.
Naweza nikapika msosi ukatosha watu 6, hadi tuko 24. Lakini kumbuka wale watu 24 wote wana akili kwamba kila anapika na inabidi tukale. Itakavyokuja tukisha kula tunajijua sisi watu. Hamna mtu ambaye anaweza kavumilia tena kusubiri ugali tena watu sita mwingine utoke tudandiane tena utoke tena hadi ifike hatua kwamba bwana huu umetushibisha sisi watu 24. Nadhani hiyo ndo kitu kikubwa ambacho sisi inabidi tukifahamu. Inawezekana mtu mmoja tu akapika au wawili tu akapika, lakini je, huo upishi ulikaaje? Kwa sababu mimi naamini kwa tukiongelea swala la kula, hata hizi tambi tumekula tumeridhika kutokana kwamba na situation tuliopitia, lakini si chakula ambacho unaweza ukasema wewe ukakaa watu wawili mkala. Umeona? Kwa tunapokuja kuzungumzia swala la jikoni kukaa wawili ama wanne, nadhani ni vema tukaangalia, je, vitendea kazi vinaturuhusu kukaa watu? Tunaweza tukakaa hata 10, lakini bado tukashindwa kufanya kile ambacho tunakitegemea kwa sababu ya vitendea kazi hatuna wazee. Yaani labda tuweze kupika hizo chapati ndio tunaweza tukatengeneza hata chapati 10 10 kutokana kwamba vile tunapika unatoa unazihesabu watu watakula watashiba, lakini ndio hivyo utaanza kupika asubuhi hadi muda tusiofahamu kama kwamba hatufahamu muda ile saa. Lakini huo ndio ukweli, maana hata ile sufuria ambayo inaonekana hali hatujajua itatujibuje sasa hivi tukilala, kama inatufaa kuendelea na matumizi nayo au la, itabidi tena ndio hivyo hivyo tunalala ndondokela, hatujui itakukaje, si unajua? Kwa hiyo mimi nadhani labda hiyo ndio pointi kubwa ambayo nadhani tunaweza tukaifikiria.
Kwa ninavyoona mimi, ujue kwenye kupika kila mtu ana mapishi yake. Mimi naweza nikapika nyanya mbili, chakula hicho hicho, mwingine mpaka atumie 4, chakula hicho hicho, mwingine asitumie nyanya. Yaani ili tufanikiwe kwenye hicho tuzungumza huyu, inabidi kuwe na mtu mmoja ambaye yeye ndo anadili chakula tunachokipika sasa hivi, tupike kiasi fulani, tutumie kitu fulani kulingana na vitu tulivyo navyo. Kwa na mtu ambaye yani ana akili timamu, eh?
Ndio maana kiongozi.
Anaweza akawa ni kiongozi wetu sisi, kuna mtu ambaye wanaita nini storekeeper, eh? Kwamba hichi tulicho nacho wewe ndio unakicontrol ili sisi isije katokea siku tukakosa chakula. Kama tukikosa tutadili na wewe. Kwa hiyo ndio anajua maana tukipika sasa hivi, nyie mnaopika tumieni nyanya kiasi kadhaa, vitunguu kiasi kadhaa, mafuta hapa. Lakini ukiacha eti kila mtu mwenye zamu ya kupika kule, kuna mtu anaweza kaweka mafuta hata lita 1. Kutokana na mapishi, kila mtu ana mapishi yake. Lakini kama ni kuna mtu anayesimamia hicho kitu, ina maana anajua kabisa bana tunatumia kiasi fulani. Huo ni mtazamo wangu.
Kwa uelewa wangu mdogo, kuna kitu kimoja kinaitwa naoza. Naoza wiki hii nadhani hatujafanyiwa bado na hiyo kitu na bingwa. Kwa hiyo nadhani akifanya, ninavyojuaga mimi, naoza wa wiki ndio anakuwa anashikilia, bwana leo itapikwa chakula hiki, itatumika hivi, yani kila kitu ana control yeye. Ila kwa sababu hamna sasa hivi naoza hujampata wala haijafanyika hiyo kitu. Kwa hiyo inabidi tu ndo lije ile swala, lakini tujue kabisa kwamba baada ya sisi kujicontrol hapa kutakuwa na naoza ndo ambaye atakuwa na control hayo mambo. Sijui tumeelewana.
Ndio.
Alafu chingine, mtu akiwa anapika jikoni, mfano anapika spider. Spider akiwa anapika, amemaliza kupika kabisa, chakula kimemalizika. Kama kinapakuliwa kipakuliwe, sio hakijaiva watu washafika tayari jikoni, wamemjalia, amefanyaje huyu kafanya hivi, no.
Kipakuliwe kile chakula kabisa, kama watu wale wawili au kila mtu sahani yake hivyo. Watu ndo waitwe sasa wachukue chakula. Ila sio chakula ndo kinakaribia kuiva kama sasa hivi hapa mfano tusingekuwa na kikao, watu wangeshajaa tayari jikoni hapa. Sio sawa.
Sasa mimi nataka kujua kitu kimoja kwa ambao ya kupika hapa, kama wengine alivyosema kuna chakula si tuko 24, labda niulize Madam Nasra mfano kwa sababu yeye ndo anapika pale. Kuna sufuria ambayo inatosha kupika chakula cha wote watu wanne, watu 24. Kipo.
Yeah, ipo. Na pale nimepika kinatosha na mtabakisha.
Ipo. Kinatosha kabisa. Asante, jibu nimelipata. Kama sufuria ipo. Kama sufuria ipo. Cha msingi ni kuwekana tu utaratibu. Sisi hapo wote kama nilivyosema mara kwanza tu, au tunaamini wanawake ndo ma main chief kwenye kupika. Japokuwa sipo pale wakatushangaza, umeona? Inajulikana. Kwa lazima tupange bwana kwenye kupika. Mfano kama mimi binafsi pia mimi sijui kupika, niseme Mungu kabisa, nasema kweli bwana anko, siwezi kupika. Kwa hiyo kama vitendea kazi maana jibu lishapatikana kama vipi vitendea kazi. Kwa hiyo tunajua bwana okay, tunapika katika misingi gani? Kwa sababu vyakula vipo. Hata kama tuna plan sisi zitaisha, tusijipunje sana, tunaweza tukafa kia Mungu tena nangu. Kula muhimu. Kama vitendea kazi vipo, kama nakubana bwana kesho asubuhi tunapika kitu gani wanangu? Kama anaodha hapa, hapa tuna naodha. Hatuna because hatuna naodha hapa, si ndio? Kwa hiyo tujicontrol sisi wenyewe. Kwa hiyo lazima tujue bwana, sasa leo usiku tunakula ubwabwa. Okay, kesho asubuhi tunaamka tunakula nini? Okay, kama tunakula chapati, sio au kama chapati. Kitendea gani kazi kitatumika? Bwana kinatosha chapati ngapi ngapi? Tujue hivyo, sijui naelewa. Mchana tuna kitu gani? Labda tambi au asipopo amalize tambi. Unajua zile, yani iko ni kitu cha msingi. Tunaenda katika utaratibu. Na chingine pia nisisitize. Kuna watu wamekula chapati nne nne leo. Ile leo anadokoa,
Yeah, sure.
Wengine tumepata moja.
huyu iliyo mmoja wapo kala tatu. Asante.
Labda mimi tufanye addition tumalize tu au vipi? Point hapa. Kule jikoni nitakiwa wakae wanaopika.
Yeah.
Tunaelewana hadi hapo?
Mhm.